Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii adhimu, nafasi hii ya thamani sana mbele zake, lakini ni ya thamani hata kwako ndugu yangu, lakini vile vile hata wale wanaonisikia kupitia mtandao, wanaoniangalia kupitia mtandao, hao nao ninawatia moyo kwamba tunajifunza somo ambalo linahusiana na kujenga uchumi imara, kwa sababu uchumi imara tulisema ni nguvu ya maamuzi. Ukiwa na uchumi imara utakuwa na maamuzi makubwa ya mapinduzi makubwa ya maisha. Maisha mengi ya watu wengi yanakwama sana kwa sababu ya kukosa nguvu ya maamuzi. Sasa ukijenga uchumi imara, nguvu yako ya maamuzi itakuwa ipo wakati wote na utakuwa tayari kuitumia. Kwa hiyo wote wanaonifuata kupitia mtandao huu, ninaomba sana tuzingatie swala hili, tufanye ukombozi, kwa sababu sisi tunawajibika. Tuliumbwa na Mungu ili tuchukue nafasi zetu. Tuliumbwa na Mungu ili tutekeleze maeneo ya majukumu yetu. Sasa hili limekuja kwako kupitia mtandao, na wewe uliyepo hapa umeletewa neno hili ili uweze kufanya mapinduzi ya maisha yako. Tulizungumza kwamba uchumi, hasa ule uchumi imara, huwa una mtu yote ambaye anafanya shughuli zote halali. Usije ukafanya shughuli ambazo sio halali, shughuli halali ambazo zitaweza au zitawezesha kukupatia kipato, na hicho kipato au mapato ndiyo yatakayokusaidia wewe sasa kuwa na uchumi imara. Na ukiwa na uchumi imara, tumesema utakuwa umepata nguvu za maamuzi. Kwanza, faida ya kwanza ambayo ni kubwa sana, ukijenga uchumi imara, ukawa na fedha za kutosha, ukawa na amani, ukawa na utulivu wa maisha, lakini ukawa na vifaa mbalimbali ambavyo vitakusaidia kuishi, unakuwa na furaha. Jambo la kwanza, unakuwa na furaha, na hili linakuwa linaenda sambamba au tunasema linasaidiwa na kifungu cha neno la Mungu. Ukisoma Wafilipi sura 4 mstari wa 4 mpaka wa 7 utapata pale maneno ambayo yanasupport swala la furaha. Katika hali ya kawaida mtu maskini hawezi kuwa na furaha, na hata kama atajifanya kuwa na furaha basi atakuwa amejifanya tu, lakini dhamira yake inamwambia kwamba wewe ndugu yangu huna furaha. Tuliangalia kwamba watu wengi wanashindwa kujenga uchumi imara kwa sababu hawana maono, na wengine wenye maono wana maono madogo ya kukamata kandege. Tunatakiwa tuone maono makubwa ambayo yatafanya mapinduzi makubwa kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya familia, maisha ya ndoa, maisha ya kanisa, maisha ya kijiji chetu, maisha ya nchi yetu na maendeleo ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo furaha, ukijenga uchumi imara utakuwa umejitengenezea himaya nzuri ya kuwa na furaha. Utakuwa na furaha iliyo timilifu kwa sababu umejenga uchumi imara. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kuhusiana na kujenga uchumi imara ni uwezo wa kusaidia wahitaji. Ili eneo ni eneo la muhimu sana. Kuna baadhi ya watu ambao ni wabinafsi. Tuliangalia juzi kwamba wewe ni mtu wa namna gani? Je, ni binafsi? Je, una hasira? Je, unakasirishwa haraka haraka? Je, wewe una ushirikiano na wenzio? Una tabia gani? Sasa swala hili la uwezo wa kusaidia wengine ni pale ambapo utakuwa umejenga uchumi imara. Ukijenga uchumi imara himilivu, uchumi himilivu, uchumi ambao hauteteleki, ambao unatokana na kazi yako, kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura 3, ambapo tuliambiwa kwamba tena ni karama ya Mungu kila mtu, sio mtu mmoja, kila mtu aweze kula na kunywa na kujiburudisha kutokana na kazi yake yote. Kwa hiyo hapa kuna swala la kazi. Kwa hiyo mtu ukifanya kazi ngumu ukatoa jasho, na Waswahili walisema mvunia juani hulia kivulini. Mvunia juani hulia kivulini. Kivuli maana yake nini? Kivuli ni utimilifu na ukamilifu wa furaha ya moyo wako.
Kwa hiyo vile vile ukiwa kivulini utafikiria juu ya watu wengine ambao wako kwenye jua, ambao wanateseka. Kwa hiyo wale wote walioko kwenye jua utafikiria namna ya kuwasaidia. Zaburi sura ya 69 mstari wa 33. Lazima tuwe na uwezo, tupate uwezo wa kusaidia wengine. Na ukisoma kitabu Kumbukumbu la Torati kinazungumza habari za kwamba wewe utakopesha tu na wala hutakopa. Ukijenga uchumi imara, wewe utakuwa ni mkopeshaji, sio mkopaji. Na tulisema juzi kwamba wewe kama ni mkopaji utajiondolea furaha, utajiondolea uhuru. Wewe kama una videni videni, utajiondolea uhuru. Ukimuona mtu anayekudai utakatisha njia. Badala ya kupita mashariki utapita magharibi, au badala ya kupita kaskazini utapita kusini, kwa sababu wewe huna furaha. Tunasema ili kuweza kusaidia wengine lazima tujenge uchumi imara. Amen. Sema ili tusaidiane. Tunahitaji kusaidiana. Kusaidiana ni jukumu, ni wajibu wetu ambao Bwana Yesu alituagiza. Na ukiona kwamba wewe usaidii wenzako, jiulize, jifanyie tathmini. Hakuna mtu atakayesimama kuja kukuuliza wewe kwamba kwa nini usaidie wenzako. Huyu mtu pengine atakuwa na guts zaidi. Tulishazungumza tulipoanza juzi kwamba kuna vikwazo 10 ambavyo vinaweza vikakufanya wewe usifikie kwenye kujenga uchumi imara. Kimoja tuliangalia kwamba ni kiburi. Tunahitaji tusiwe na kiburi popote pale unafanya. Unaona kuna watu wengine anafanya kazi chini ya bosi wake, anaanza kumdharau bosi wake. Utashindwa kujenga uchumi imara kwa sababu bosi wako atashindwa kukupa baadhi ya siri, kwa sababu utaona wewe umemdharau. Na duniani hapa kila mtu anataka heshima. Hata katoto kadogo kanataka kaone kwamba kanaheshimika. Mtu yoyote yule anahitaji heshima, anahitaji kuheshimiwa, kutambuliwa kwamba yupo. Mtoto kama anataka kuongea, hata kama ana hoja, anataka msikilize, mpe attention kwamba kuna mtu anazungumza. Amen. Kutoka sura 23 mstari wa 14 hadi 16 na Kutoka 25 mstari wa 3 hadi wa 9. Uwezo wa kumtolea Mungu. Tunahitaji tujenge uwezo imara, nguvu imara za kiuchumi ili tuweze kumtumikia Mungu. Kwa sababu utumishi wa Mungu unahitaji tumtumikie na mali zetu. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunauimba zamani, nasema sasa wamwiteje bila kumwamini? Na wamwaminije bila kuhubiri? Na wahubirije bila kupelekwa? Na wapelekweje bila kutoa? Kwa hiyo kutoa wakati mwingine sio lazima wewe uende. Unatoa ili mtu mwingine akahubiri. Unatoa ili mtu mwingine apeleke injili. Unatoa ili mwingine awe missionary kwenye nchi zile ambazo zinahitaji wa missionary. Unatoa ili kusaidia wale ambao wako kule kufanya kazi ya Mungu lakini wanakosa chakula. Kwa hiyo kuweza kumtolea Mungu. Mungu anahitaji tumtolee. Anasema ni eneo pekee ambalo tunaweza tukamjaribu Mungu. Biblia inasema Mungu anasema nijaribuni kwa njia ya kunitolea, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya watu wengi yanakuwa yamefungwa sana kwa sababu ya kukosa kutoa. Kwa hiyo ukitoa unakuwa unamfanya Mungu aweze kufungua madirisha ya mbinguni. Tunapozungumzia madirisha ya mbinguni tuna maana baraka. Na Mungu anasema nitawanyeshea baraka kama mvua. Hapa patakuwa nafasi ya kutunza hivyo vitu kupitia kutoa. Sasa kama hatujajenga uchumi imara, hatuwezi kutoa. Kutoa itakuwa ni historia. Kutoa itakuwa ni jambo linalitekelezeki. Kutoa itakuwa ni jambo ambalo ni nadharia tu. Kutoa itakuwa ni ndoto ya mchana, au wanaita ndoto ya alinacha. Amen. Huwezi kusema mimi nampenda Mungu wakati jirani yako analala njaa humsaidii. Huwezi ukasema nampenda Mungu wakati jirani yako unamchukia. Lakini unamchukiaje? Unamchukia kwa sababu hujaweza kumsaidia. Lakini vile vile Mungu naye anasema usije mikono mitupu. Unapokusanyika pamoja lazima uwe na chochote cha kutoa. Na mara nyingi Mungu anapa kuanzia. Wewe kama unaanzia na sifuri atakuzidishia mara 100. Kwa utachukua sifuri mara 100 utapata 0, kwa sababu sifuri mara 100 ni sifuri. Lakini ukiwa na moja, kama yule mama yule mzee alikuwa na senti 2 tu, akazitoa pale senti 2, kwa sababu Yesu alikuwa amesimama kwenye kikapu cha hazina.
Watu wakatoa ziada, watu wakatoa kile kilichozidi, watu wakatoa change. Maana hata leo kuna watu wanapokwenda makanisani au na sehemu yote ile ya kutoa, anapita dukani, anaenda kununua kiberiti ili apate change, aje kutoa. My friend, wewe unakuwa unazuia baraka zako mwenyewe. Kama wewe huwezi kupenda kupewa change change, kwa nini wewe umpe Mungu change change? Kama wewe unapenda kupewa Msimbazi, kwa nini wewe change uje na 500? Kama wewe unapenda kupewa noti, kwa nini wewe uje na silver? Lakini kutoa silver sio kosa kama that is the only amount ambayo unayo. Mungu anatazama moyo. Watu wengi, hata wasikilizaji pengine anasikiliza, ndugu yangu anasikiliza na kutizama, unaweza kusema jamaa anazungumzia habari za sadaka, habari za sadaka. Sadaka ni part and parcel of life. Kwa mtu wa Mungu lazima kutoa kuwepo, lakini vile vile sio jipya. Hata watu wa kidunia wanapokwenda kwa mganga anasema kalete kuku mweupe, kalete kondoo, kalete mbuzi, kalete sijui nini, anakuagiza upeleke vitu. Uganga na uchawi ni ibada, watu wanaenda kutoa, na anakuambia weka ile pesa pale, unatoa. Wakati mwingine anakuambia toa hata nguo, weka hapo hapo, weka huko. Unaenda pale unapokia hapo, anaanza kukufanyia mambo anataka. Sasa Mungu yeye anasema leteni zaka kamili, kiwemo chakula nyumbani, kwa sababu nyumbani mwa Bwana watu wa aina mbili wanaingia. Anaweza kuingia mtu ambaye ni mhitaji wa mali, lakini mwingine anakuwa mhitaji wa mambo ya kiroho. Wote hawa wanaruhusiwa, wote hawa tunawahudumia. Lakini vile vile taifa hili linatuhitaji. Taifa hili linahitaji watu waaminifu. Wewe uwe mfanyabiashara mwaminifu, uwe mfanyakazi mwaminifu, uchape kazi, ujenge uchumi imara ukiwa mlokole mwaminifu. Taifa hili linahitaji watu waaminifu, ndugu zangu, linahitaji watu wanyofu. Na Mungu huwa ataacha atakutoa marana mbalimbali yanakuja. Mvua wakati mwingine zinanyesha kupitiliza, ni kwa hasira tu za Mungu, kwa sababu watu wanafanya tofauti. Wakati mwingine jua linawaka linapitiliza, ni kwa sababu tu ya matendo yetu ambayo tumefanya ambayo sio sahihi. Wakati mwingine hata ajali mbaya zinatokea kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hatujamheshimu Mungu hata katika matoleo yetu. Biblia inasema kama tutatoa, tutamtolea Mungu, atamkataza adui alaye, atakataza wezi. Maana Biblia inasema iwekeni hazina mbinguni ambako hakuna mwizi, hakuna nondo, hakuna kutu, na hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Utastawi kwa sababu umempenda jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kuna nyongeza kidogo kwenye mambo haya ya kujenga uchumi. Uchumi imara unahitaji elimu, unahitaji kujielimisha upate maarifa. Elimu ni uzima wako ndugu yangu, kwa sababu ukiwa na uchumi imara utakuwa umetengeneza uzima, utakuwa umetengeneza afya nzuri ya maisha yako. Kwa elimu haijai wala haitoshi. Uweze kusema nimesoma sasa imetosha. Hamna. Wafaransa anasema l'éducation n'a pas de limite. Yaani elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Na jana nimezungumzia habari za Bridge yule Mwingereza alisema soma ukiwa na miaka 10, 20, 30, 80 utachukua uongozi. Na mtu mmoja anaitwa George Liebel, yeye ni Mleno, aliandika kitabu chake kinaitwa Militant's Poem. Aliandika mashairi yanaitwa Militant's Poem. Yeye alisema it is for you mother I'm fighting. To every bullet shot there is a message of justice. Haki yetu imeondolewa na umaskini. Haki yetu imeondolewa na ufukara tulio nao. Haki yetu ya maamuzi, haki yetu ya kutenda mambo makubwa, haki yetu ya kusaidia kanisa letu, haki yetu ya kusaidia ndugu na jamaa zetu, haki yetu ya kusaidia taifa letu hili la Tanzania linaondolewa na adui ambaye anaitwa ujinga. Na ndio maana George Liebel asema it is for you mother. Na mother ambaye alikuwa anamzungumzia maisha, ndio mama yako. Hatuzungumzii biological mother, hatuzungumzii mama yule aliyetuzaa wa kimwili. Tunapozungumzia mother katika maisha, tuna maana maisha yako ndio mama, na huyo ndio unampigania. Na anasema kadri ukipiga risasi nyingi, basi amani unaipata kiasi. Kama unasikia adui yuko huko, ukiachia risasi nyingi sana huko, 1 2 4 3 zitampata. Lakini lazima upige risasi huko, na risasi yenyewe ni elimu. Biblia inasema mshike sana elimu asiende zake, Maana huo ndio uzima wako. Na misahafu mingine imesema elimu kama unashindwa kuipata hapa, basi ifuate hata kama ni Uchina, uende ukaipata elimu ili mwishoni ujenge uchumi imara. Lakini kipengele kingine cha maana kiko katika Mithali 10 mstari wa 4. Hicho kinazungumzia juu ya juhudi ya kazi. Tulisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 pale anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Pale kuna swala la bidii. Sasa linaenda pamoja na kifungu hiki ambacho kinazungumzia juu ya juhudi ya kazi. Anasema mikono milegevu inamfanya mtu awe maskini, bali mikono yenye juhudi hutajirisha. Amen. Amen, watu wa Mungu. Mikono milegevu inamfanya mtu awe maskini. Kwa hiyo maskini tulionao tumeuleta na ulegevu wa mikono yetu. Watu wana mikono hawafumi. Zamani mimi wakati nakuwa walikuwa na wasichana walikuwa wanashona wanafuma hata vitambaa. Siku hizi sijaona. Leso unafumiwa leso nzuri unapewa. Lakini sasa hivi hakuna nefu. Zamani wakina mama walikuwa wanashona ile mikeka ya ndizi ya majani ya ndizi. Inashona mkeka safi kabisa unakuwa kama godoro. Anaweza kuweka hata mikeka ile kama 10 inakuwa magodoro safi na mtu apate matatizo. Sasa hivi tumekimbilia kwenye magodoro ambayo yanavunja nyonga. Amen. Mikono milegevu, mikono mingi milegevu, watu wanacheza karata. Watu wanacheza bao, anapotezea muda kwenye karata na bao na draft. Mikono ujue imelegea, na mikono milegevu inapenda vitu vya starehe. Unaenda kucheza pool. Mtu anashinda kwenye pool toka asubuhi mpaka jioni, alafu anaenda kula ugali. Wewe nani amekutengenezea ugali ambao unaenda kula? Kwa hiyo mikono milegevu inaleta umaskini, lakini mikono yenye juhudi hutajirisha. Tambua mapema vikwazo ambavyo vinaweza kufanya wewe usijenge uchumi imara. Vipo vikwazo vingi, nitavitaja haraka haraka. Cha kwanza ni kukata tamaa. Wewe kama unakata tamaa, utafanya usifike mwisho wa kujenga uchumi imara. Lakini vile vile kudumaa kwa akili. Akili yako kama haitaki kufikiria, basi hutaenda popote, kwa sababu akili yako itakuwa imelala. Watu siku hizi Waswahili wanaita bongo lala. Bongo lala maana wewe sasa wewe upo tu. Unatakiwa kuitwa chakula tayari, kaoge, muda kulala, funga mlango, yaani wewe kila kitu ni kuambiwa. Ubahili. Utakuwa bahili sana kama hujajenga uchumi imara. Ukisikia wageni wanaongea, jamaa, hey, ficha hicho chakula, peleka chumbani, ficha, ficha. Alafu unajifanya unapiga moyo, kwamba vile chakula kipo, lakini tayari kumbe umeshakuwa bahili. Uchoyo. Na Waswahili wanasema mchoyo hana rafiki. Lazima tuweze kufadhili wageni. Biblia imetuambia asije mgeni nyumbani akakosa baraka kutoka pale nyumbani kwako. Lakini kama hujajenga uchumi imara, hutajiamini. Kwa hiyo utakosa kujiamini. Lakini vile vile utakuwa na uhaba wa imani. Kama hujajenga uchumi imara, afya yako itakuwa mbaya, hutakuwa na afya nzuri. Kwa sababu pale ambapo utahitaji hospitali kujitibia, huna. Kwa hiyo afya yako lazima itakuwa mbaya. Lakini usipokuwa na uchumi imara, utakuwa na hasira ya kudumu. Wewe unajikasirisha tu wakati umechukia kila mara, wewe unakasirika, unajibu tu. Wewe unajihami, hapa watu wataniuliza chumvi, hapa wataniuliza sukari. Kwa hiyo unajihami, unakuwa mkali kweli, unakuwa mbogo kwa sababu hujajenga uchumi imara. Utakosa uhusiano, hutakuwa na marafiki. Utahitajika uchangie labda chochote kwenye mtaa wako, kanisani kwako, kwenye zoni yako, ofisini kwako, au kwa ndugu zako, au kwa jamaa zako, au kwenye kwaya, au kokote kule. Utakosa uhusiano kwa sababu utakuwa uchangii. Lakini utakuwa muoga. Vile vile utakuwa mjinga kwa sababu wewe kama uchumi wako sio imara, wewe ni mjinga bado. Kuna vitu vingi vitakupita. Na wewe utakuwa ni mzembe. Lakini vile vile dhambi itakuandama na wasiwasi katika maisha. Mungu awabariki sana.